Pia kwa hii mradi.
Msichana kutoka jamii ya wafugaji ambaye anapevuka na kupata hedhi hupitia changamoto kadhaa katika jamii, kwani hawezi kufichua changamoto anazopitia. Changamoto hizo zinachangiwa zaidi na hatua ya kuchukuliwa kuwa ni mwiko katika masuala ya kitamaduni, na wanabaguliwa na kuathiriwa na unyanyapaa wanapokuwa ndani ya mchakato wa ukomavu. Kutokana na hayo, wakfu wa mtoto wa wafugaji umejumuisha mbinu za pamoja ili kumsaidia mtoto wa kike kuafikia ndoto zake sehemu za wafugaji na kuwapa uwezo wa kujijenga. Mkurugenzi mkuu wa shirika la Pastoralist Children Samuel Ledismo alisema kwamba pamoja na washirika wengine wameamua kuadhimisha siku ya hedhi duniani katika kijiji cha Kitamanyi, Samburu Mashariki, ambapo wazee na wanawake ama wazee, wanawake na wasichana wameletwa pamoja kujadili usafi wa hedhi.
Unafaa kufanya usafi, vile mazungumzo pia ya reproductive health, maneno ya teen pregnancies yenye currently tuko very high as a county. Changamoto zingine mengi, GBV, maneno ya kuembrace education. Tulipata pia nafasi ya kuzungumzia haya yote.
Sahii tunaona mambo ya floods. Kenya tumetoka tu just from floods. When you get floods, tumeona wasichana wakipata zile rashes sababu ya kutumia pads ambazo the reusable pads that zijakauka. Most of the time people are weighing between chakula na pads, so they choose food over the pads. So we are asking the stakeholders pamoja na government tuingilie kati so that we make sure that as climate change affects other aspects of the society, it also affects critically menstrual health sana sana.
Tulifaidika sana kupata ile masomo kulingana na partners wanafunzi wanatumia ama wakina mama wanatumia kama pads na zile sanitary towels, na ingine tulipata kuwa hatujawahi kupata mafunzo na leo tumepata ya kuwa hizo vitu tatu inatumika na inatusaidia.
When we come together collectively and support women and girls in Samburu, that's the only way we can actually be able to achieve what we have decided to support our community. So today, Menstrual Equity Summit mean a lot to this community of Kiltamany.
Wabunge zaidi wametoa wito.